VPN ni kinyume cha sheria? Je, ni ukweli au ni uongo? Na je, VPN ni haramu au ni njia tu ya kujilinda mtandaoni? Kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hapa ni Mr. C kutoka Vibe Creatives, na leo nakuja na video ambayo inaenda kujibu maswali ambayo watu wengi wanajiuliza sana mtandaoni kwamba je, VPN ni kinyume cha sheria au sio kinyume cha sheria? Na kabla ya kwenda kujibu swali hili hapo, kwanza nikwambie tu kwa kifupi VPN ni nini, na nikwambie tu kuna video ambayo nilifundisha nikaelekeza maana ya VPN kiundani zaidi na jinsi inavyofanya kazi na pia kazi za VPN. Kama hujaiona basi kwenye description yangu hapo nimekuwekea linki, au angalia mkono wa kulia hapa kuna linki ina pop up hapo juu, utaiona kama unataka kuangalia video hii hapo. Kwa kifupi tu, VPN ni kifupi cha maneno Virtual Private Network, yani ni teknolojia inayokuwezesha kuvinjari mtandaoni kwa usalama zaidi bila kufuatiliwa au kuwekewa mipaka ya kijiografia. Baada ya kujua VPN ni nini, twende saa moja kwa moja kwenye swali letu la leo ya kwamba je, VPN ni kinyume cha sheria? Hapa ndipo watu wengi huchanganyikiwa zaidi na kuvurugwa. Lakini kwa ujumla matumizi ya VPN sio haramu Tanzania wala nchi nyingi sana duniani, inaruhusiwa mradi tu hautumii kwa mambo ya kihalifu kama kutapeli, kudukua au kusambaza video chafu. Kwa kifupi, VPN ni halali, lakini matumizi yako ndio yanaweza kuwa haramu kama unakiuka sheria za nchi husika. Lakini kuna baadhi ya nchi ambazo VPN ni marufuku au zinadhibitiwa sana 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 sana. Mfano kuna China, kuna Iran, kuna Korea Kaskazini na Urusi. Hizi ni nchi ambazo VPN hairuhusiwi kabisa kwenye baadhi, na kuna nyingine zinakuwa zinafuatiliwa sana. Lakini kwa Tanzania hakuna sheria inakataza moja kwa moja matumizi ya VPN. Yaani kibongobongo hamna sheria ambayo inatubana moja kwa moja kwamba tusitumie VPN. Lakini nikupe onyo moja tu, si kila VPN ni salama. Sasa hizi VPN ambazo tunazitumia za bure nyingi sio salama. Kwa hiyo unapokuwa unachagua VPN, kuwa makini kwenye hilo swala la kuchagua VPN. Kwa kuhitimisha tu, turudi kwenye swali letu, je, VPN ni kinyume cha sheria? Jibu la moja kwa moja ni hapana. Lakini issue ni kwamba tumia kwa uangalifu na kisheria, zingatia taratibu za nchi husika na eneo lililopo. Kama wewe ni mtumiaji wa VPN, asasa VPN ambazo zina give free bundle, usiache kuturn notification on na usiache kusubscribe kwenye channel yetu, maana kila VPN inapotoka tunaachia video ya kufundisha namna ya kuiconnect na namna ya kuitumia. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii. Hapa ni Mr. C kutoka Vibe Creatives. Tukutane video ijayo. Ciao.